Na mahakama ya Kiambu imefungwa kwa muda ili kutoa fursa ya kupulizwa dawa. Wafanyikazi wanaohudumu katika mahakama hiyo wameshauriwa kufanyia kazi nyumbani hadi siku ya Jumatatu, huku idara ya mahakama ikichukua hatua hiyo ili kudhibiti uwezekano wowote wa kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Tunakuarifu mtazamaji, shughuli hiyo imejiri siku chache baada ya idara ya mahakama kusimamisha shughuli katika mahakama ya Makadara kwa siku 14 ili kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa kawaida mahali hapa hushuhudia shughuli tele. Hata hivyo, kawaida mpya inamaanisha kwamba idara ya mahakama sharti iweke mikakati ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika mahakama zake hapa nchini.
This is on top of other measures that the management of court has already undertaken, including minimizing the flow of people into the courts, maintaining social distance, and other local arrangements that has been put in place by the court.
Mahakama ya Kiambu sawia na mahakama zingine katika eneo la Nairobi hushughulikia mamia ya kesi kwa siku, hali ambayo inaiweka katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona.
We as the County Health Services, we have undertaken this exercise to come to Kiambu Law Courts and fumigate so that we can prevent any further infection of COVID-19 resulting from either from the workers themselves or the culprits who have been brought to the courts.
Tayari idara ya mahakama imesitisha shughuli zote katika mahakama ya Makadara jijini Nairobi baada ya baadhi ya wafanyikazi kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Siku ya Ijumaa, idara ya afya ilipuliza dawa kwenye mahakama ya Milimani ili kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Idara ya mahakama imezindua mfumo wa teknolojia ili kuwezesha walalamishi kupata huduma za mahakama kwa njia ya mtandao.